Naam, sodakta mtazamaji, kama nilivyokuarifu ndani ya studio niko naye Anto, anajulikana Anto katika mtandao wa TikTok, lakini jina lake kamili mtazamaji ni Anthony Karani. Anthony Karani ana masaibu chungu nzima, ndiposa hii leo tumesema wacha tuje tufungue shajara yake siku ya leo. Ndani ya studio niko naye Anthony Karani akiwa na wazazi wake hapa wawili, ambaye ni baba na mama, baba Jeremiah Ngosho na Bi Jacinta Kaburi. Lakini kwa Anto hivi sasa mtazamaji, anasema anatamani, anaomba wazazi wake wangekuwa wanaona siku hii ya leo. Kwa hivyo mtazamaji, nakupatia fursa iwapo una swali lolote, una mambo yoyote ambayo ungependa kumwambia Anto, mambo ya matumaini, ungependa kumpatia Anto matumaini siku hii ya leo, manake ni kijana mdogo sana, kijana wenye umri wa miaka 24 ambaye anasema sasa ametwika jukumu la kuangalia wazazi wake. Na ukumbuke Anto hayuko peke yake, anayo nduguze wanne ambao kwa hivi sasa mko wanne Anto.
Tuko wanne.
Na anasema kwamba hili limekuwa jukumu lake kwa hivi sasa, sio ati analalamika, lakini wakati pia unafika pia yeye anapaswa pia kuangalia maisha yake pia mbali na wazazi wake. Una swali lolote, una jambo lolote ungependa kumwambia Anto siku ya leo kabla tufungue shajara yake, nambari ya simu ni 0742961339, 0742961339. Kwa hivi sasa nitaweza kuongea na Anto na mamake kidogo. Naambiwa mzee kidogo Kiswahili kinampiga chenga, lakini atajibu mawili matatu kwa lugha ya kimama. Anto, karibu sana ndani ya studio.
Asante.
Karibu ukiwa na wazazi wako. Kwa kifupi tu labda utuelezee hali ambayo unaipitia kwa hivi sasa ikoje?
Shukran sana. Si hali inapitia hali ngumu sana, especially katika hao wazazi. Kama unavyojua ya kwamba siti ya kwamba mimi ni mzee sana, lakini after kuzaliwa nilipata hiyo situation ikiwa hivyo, na mimi nikaaccept ya kwamba hao ndio wazazi wangu, na nikasema wacha nijitwike majukumu ya kuwalea. So kutoka nikiwa mdogo, kutoka nikiwa na miaka 5, mimi nilikuwa natembea na mzee kutoka town hii tunaenda town hii ingine, town hii tunaenda hii town ingine, mpaka wakati ilifika wakati nika join high school hapo sasa ndo tulitengana nao kidogo, sababu ilibidi nikaenda huko shule nikaanza pia kufanya biashara huko ndiposa nipate school fee. So hali si sawa, hali ni ngumu kabisa.
Na turudi nyuma sasa, manake kidogo umesummarize. Umesema ukiwa na miaka 5 uliweza kuzunguka na mzee. Hii ina maana kwamba hata shule ulikuwa uende, na kama ulikuwa unaenda ulikuwa unaenda vipi?
Okay, saa ingine ilikuwa inabidi kama tuseme tumelala njaa. So hatungeweza kwenda ni shule next day kwa sababu ya njaa. Ilikuwa inabidi nachukua mzee tunaenda katika masoko ndiposa tupate kitu ya kukula. Juu hata nikienda pale shule tukiwa njaa, hawa wataumia. Hata si sana kwangu, lakini hawa ungekuwa naumia zaidi yangu.
Na mama Anto, kama umeweza kusikia Anto anasema kwamba amefanya mengi kuhakikisha kwamba mnaishi vizuri, at least mnapata chakula. Lakini nikiangalia historia yenyu mama, una watoto wanne, wengine wako wapi?
Mimi ninaitwa Jacinta Kaburi na niko na watoto wanne, wasichana wawili waliolewa, mvulana mmoja ako lakini ana akili ya kufikiria kama Anto. Anto ndio anakona akili ya kufikiria kusaidia wazazi. Huyu kijana mwingine we anaendaenda hivyo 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 kama kijana ambao afikirii wazazi. Sasa Anto ndiye alipata akili ya kufikiria wazazi, ndiye alipata akili ya kujua wazazi wake hawana uwezo.
Na wengine wawili?
Hao wengine wawili wasichana ndio wawili, vijana ni wawili, Anto na mwingine, lakini wasichana waliolewa.
Na mama, labda kwa kifupi tu, manake naelewa kwamba wewe na mzee mlikuwa na macho, mlikuwa na uwezo wa kuona. Ilikuwaje kwamba kwa hivi sasa nyote wawili mmeweza kupoteza uwezo wa kuona?
Mimi mwenyewe nilizaliwa nilikuwa naona, lakini nilipotea macho nikiwa mtu mzima kwa sababu nilishikwa na ugonjwa fulani ambao siwezi kueleza ni nini, lakini macho ilipotea nikiwa mtu mzima na nilikuwa naendelea na shule pia.
Ukipoteza macho ulikuwa umeshapata watoto ama ilikuwa ni bado?
Mimi nilishapata watoto sikuwa naona. Hapana.
Na mzee?
Hata mzee hakuwa anaona.
Mzee alipoteza vipi macho?
Nigo mama ndauri ona ukauga tigo wankorega ndi yakua kamwana aka kambonetie njira ino ya kugitathura karingirwo nthi muno nontu ndauria metho ndi kana kanono muno
Anto anasema
Anasema alipotea macho akiwa mdogo. Anasema alipotea macho akiwa mdogo, saa inabidi nilikuwa namshikashika sasa.
ende
Anasema alipotea akiwa mdogo.
Anto, turudi nyuma, nieleze maisha yako ya utotoni. Umefika miaka 5, umemwona mama kweli, mamangu haoni, babangu haoni. On a daily basis, ilikuwa maisha yako yakoje mtaani pale nyumbani?
Unajua kitu moja, si kama venye umesikia tulikuwa wane. Lakini ndugu yangu alienda akatuacha chukua wadogo.
Alikuwa na miaka mingapi?
Yeye alikuwa tayari ashamaliza darasa la 8, lakini akakuwa ameenda. Penye alienda sasa ikabidi akasaulika na huko nyumbani. Sasa ikabidi sasa mimi nichukue jukumu juu hao wengine, hata kama ni dada zangu mmoja mzee, tuko kama age moja. So nilijua ya kwamba huyu ni dadangu angeweza kuchukua, angeweza kufanya kazi kunizidi. So ilibidi nikaona juu huyu mwingine ameenda, lazima sasa nivae hii kiatu sasa.
Anto, ulijuaje kwamba ndugu yako ameenda?
Nilijua juu after kumaliza tu, hata kumaliza tu kama 1 year alikuwa tayari amenyamaza. Hakuna kupiga simu, hakuna nini. Sasa nikajua sasa mzigo ni kwangu, sasa lazima nifanye kazi. Na sasa hiyo nilikuwa mdogo sasa.
So Ulikuwa ukiamka asubuhi labda maisha yako
Nilikuwa nikiamka asubuhi, kuna mayanti mwenye ako hapo area, kama tuseme wakati ni hakuna chakula. So nilikuwa naamka asubuhi naenda hapo kibarua na namsaidia kulima juu tulikuwa tunalima tukiwa pamoja na watoto wake. Sina binti nalima, tunalima, tunalima, ikifika jioni ananiwekea chakula, naenda nao nyumbani. Juu hakuna mwenye alikuwa kibarua. Sasa huyu ameenda au ani wamebaki, sasa ikabidi sasa nitafanyaje? Sasa ikabidi sasa mimi mwenyewe nivae kiatu sasa. Sasa ikakuwa nini nikiamka kila asubuhi kama nini hiyo, tuseme hii leo tuko na chakula, tuseme leo nimeenda sasa, nimeenda nini shule. Maybe tuko na chakula hiyo siku. Lakini wakati hatuna ilikuwa inabidi sasa mimi mwenyewe nijinyime. Hata namwambia sasa nitaenda shule kufanyaje? Tuko njaa, wazazi wako njaa, nitaenda shule kufanyaje? Sasa inabidi naenda hapo kwa my aunt, tunalima na msaidia kulima na msaidia kulima, ananiwekea chakula. So akiniwekea chakula najua next day nitaenda shule sababu chakula iko hapo. Maybe tukimaliza 3 to 4 days tena nafanya vile vile. Juu weekend ilikuwa hapo, weekend siendi shule. So weekend tulikuwa tunaenda kwa soko yenye iko karibu nasi, tunazunguka na mzee, nilikuwa nimemshika mkwaju, tuko na kikombe tunapewa 10 10. Kuna mwingine atakuja na chakula, atatuchotea tu kwa mkono, atatuwekea tupate watu kama 10 ametuchotea kwa mkono. Alafu maisha inasongekiwa hivyo sasa.
Na majirani.
Majirani, acha niseme majirani walikuwa wanatusaidia kulingana venye walikuwa naweza. Lakini kuna venye unaweza tembelea majirani mpaka wao ikue ni kama wanachoka, lakini wao hawajaichoka. Juu saa ingine walikuwa mzee alikuwa anatembea na gunia, hata sasa hii nilimwambia sikuje nayo. Alikuwa anatembea nao anytime. Hata sasa hii anakuanga nao, lakini nimwambia kwanza aiweke chini, sasa wacha mimi nivae hiyo kiatu yake. Sasa alikuwa anatembea kwa majirani hapo, anapata kuna mwenye atampea mkebe ya mahindi, kuna mwenye atampea mkebe ya bosho, na maisha inasonga. Akikosa tunajua hiyo siku tumekosa. So hiyo siku atakosa sasa, ndio mimi mwenyewe sasa nilikuwa najua sasa tumekosa, kesho ni lazima tukashughulike naye sasa. Ama mimi mwenyewe nikashughulike.
Mama, ulipogundua kwamba yule mtoto wako wa kwanza hayupo nyumbani, ulichukua hatua gani? Labda uliweza kumwambia Anto, sasa huu mzigo utakuwa ni wako? Uliweza kumtafuta?
Mimi sikuchukua hatua mbaya wala hatua yoyote, lakini nilisema kama ameenda, ameenda, Mungu atamrudisha. Lakini huo mtoto yeye mwenyewe hata kama narudi nyumbani hakuna usaidizi naona kwake. Kusema kweli, mtoto wale ambao hawajalia maisha ya wazazi wao, hawajalii maisha yao.
Lakini mama, uliweza kukaa na Anto ukamweleza kuhusu yale ambayo anayopitia, labda kumtia moyo?
Anto nilimwambia Anto, hata kama tuoni, usife moyo wa kusema ati ya kwamba kama wazazi wangu waoni nitawacha. Tukae na ufanye tu mazuri na Mungu mwenyewe atakupandisha cheo na atakupa maisha mazuri. Sasa Anto alinisikia na hakuepa kama huo mwingine, tulikaa na yeye tu mpaka wakati huu sasa tuko na yeye.
Na shule uliwezaje kumpeleka Anto shule?
Shule nilipeleka, kuna siku nasaidiwa na hata kwanza huyu Anto mwenyewe alikuwa anapimua nguo hata na walimu. Na ninashukuru huyo mwalimu sana kwa sababu alinisaidia akanipimia Anto nguo na akaendelea primary yake. Primary ilikuwa shida kwa sababu Kuna saa zingine mzee alikuwa anamwambia Anto, leo utaenda shule, utaenda kutafuta chakula. Sasa Anto afanye nini na hana chakula? Sasa unaenda na mzee wanatafuta chakula, lakini walimu walipogundua ya kwamba Anto anatembea na mzee sana na asomi vizuri, waliambia Anto, kutokea leo usikose shule tena, tutasaidia babako. Na walimu tu walikuwa wanatuletea chakula, saa zingine majirani, na kutokea wakati huo Anto akiwa primary hakukosa shule kwa sababu nilikuwa na walimu ambao wananisaidia na majirani.
Naam, tupate simu. Nasikia kuna Monica kutoka Nairobi angependa kuzungumza na Anto. Monica, habari yako? Naam, kidogo tumemweka sana, kwa hivyo simu imekatika. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na shule. Shule ilikuwaje kwako Anto?
Haikuwa rahisi. Acha niseme haikuwa rahisi pia shule. Kwa maana kitambo ni yule mwalimu mwenye, kuna headmaster wengine wanakuwa, kuna walimu wanakuwa wanaelewa, kuna wengine yani tumeumbwa different. So unapata kuna mwalimu mwenye atakuja akuelewe kulingana na mahali pale umetoka. Kuna mwingine atakuja aone ni kama unamsumbua kichwa. So tunakuwa na watu different. Juu kuna mwalimu alikuwa mbeleni, headmaster, huyo alikuwa anahakikisha ya kwamba fee lazima ilipwe. Nini kama ni mtihani, pesa ya mtihani alikuwa anahakikisha lazima ilipwe. Sana sina uwezo, nitafanyaje?
So ulikuwa unafanyaje?
Ilikuwa inabidi saa kama ni weekend tunachukua mzee tunaenda Mitunguu,
Mitunguni hiyo?
Mitunguu ni soko yenye iko karibu na sisi. Tunaenda nachukua kikombe, mimi namshika mkwaju, tunaenda tukipewa 5 5 10 10 10 10. Mimi sasa najua kutoka ni made nitapata tayari, nitakuwa nimepata shilingi 200 ya mtihani. Na hivyo ndo nilikuwa nafanya sasa. Lakini kuna headmaster mwingine alikuja sasa akaniambia, wewe utakuwa unasoma tu, lakini kitu yenye utakuwa unalipa ni pesa ya mtihani. Sasa pesa ya mtihani sasa hiyo 200 ndio tulikuwa tunang'ang'ana nao sasa.
Ulikuwa unakaa vipi na wanafunzi wenzako wakijua kwamba huyu Anto ikifika weekend anaenda na
Unajua, okay, mimi kitu moja sijai kutoka ni hata nikiwa shule. Okay, walikuwa marafiki zangu. Lakini kitu moja ukiwa umetoka katika hiyo familia, saa ingine hata wewe hata unajua kuna kitu ambao unaweza ukatendea uone, kwa nini huyu basi amenitendea hivi, ama ni vile. Unaona, ama ni vile wazazi wangu wako vile. So mimi kitu moja nilikuwa sikuwa nataka kusocialize na watu sana, though nilikuwa napenda kukaa nao juu mimi nilikuwa mtu wa kujoka. Lakini nilikuwa on my mind najua ya kwamba hatuko kitu the same. Juu mimi nilikuwa najua hao kesho watakuja shule, mimi Anto naweza kata kukuja shule. So walikuwa wananipea love, lakini mimi mwenyewe sikuwa na ile amani. Juu nilikuwa natazama naona hasa hao kesho watakuja, kesho kutwa mtindo hivyo hivyo watakuwa, lakini mimi sitakuwa.
Anto, ukiangalia kwenye runinga yako unaona mama akipika akiwa jikoni kule nyumbani, mama akifanya kazi zake akifagia. Inakuwaje kwamba mama anajua kila mahali ndani ya nyumba? Kwa hivyo sio jambo,
Unajua mama ni mtu mwelevu sana. Mama kuna kazi ambayo hajui. Kitu moja ni kama mwanamke kama yule mwanamke mwingine. So mama kuna kazi ambayo hajui. So mimi najua hata nikimletea chakula kupika kama sitakuwa available atapikia mzee. Najua
anajua kila kitu.
anajuanga yeye akiweka sio rahisi kumni kusahau ya kwamba ameweka hii kitu fulani hapa. So labda mtu mwingine akuja achukue mali alikuwa ameweka aiweke pahali ingine. Sasa hapo atakuwa amemsumbua akili sana. Lakini yeye hata kama ni sindano akiiweka mahali fulani anajuanga ya kwamba aliweka mahali fulani. Na hiyo nyumba ameizoea. Juu sisi ni nyumba kubwa. Hiyo anajuanga kila kitu mahali amekiweka kulingana na mpango. Anajuanga ako na hiyo ni weredi.
Na mzee.
Mzee saa ingine kuna kazi ambazo yeye hajui. Juu sasa yeye tuseme ni kufua, anajua kufua na kukata kuni pekee. Lakini sio kazi hizo zingine zenye anajua, hajui kupika, hajui kufanya nini. So mzee sio kazi mingi zenye huwa anajua.
Anto, tuko na Charles kutoka Embakasi angependa kuzungumza nawe. Charles, kama unatupata vizuri, habari yako?
Nzuri sana Lulu.
Naam.
Naitwa Charles, napiga simu kutoka Embakasi, na mimi pia nimetoka upande wa Tharaka Nithi mahali panaitwa Kibonga, na kwa njia moja ama nyingine tumekutana na Anto.
Karibu sana.
Anto ni mtu pia anaelewa vizuri sana masaibu ambayo amekuwa akipitia. Na mwanzo kabisa mimi nitamwambia kwamba jambo alilolifanya ama kuwasaidia wazazi wake ni jambo la busara sana. Masaibu ambayo amekuwa akiyapitia ni ushuhuda wa kesho.
Na kwa hivyo nitamwambia kwamba azidi kuwasaidia wazazi, na pia sisi tutazidi pia kumpatia motisha na vile vile tutamsaidia kulingana na uwezo wetu.
Okay, sasa shukran sana Charles kutoka Embakasi. Kama uliweza kumsikia Charles anakuambia masaibu unayopitia ndio ushuhuda wa kesho. Sijui kama umeelewa kabisa.
Asante, shukrani sana. Nimeelewa hiyo. Najua hali ninayopitia leo, okay, napitia katika hali ngumu, lakini najuanga huwa nakaa na imani na kijua ya kwamba ipo siku Mungu ataweza kunisaidia. Hiyo ni imani nakuanga nao kutoka nikiwa mdogo. Nakuanga na imani ya kwamba ipo siku Mungu atanisaidia. Nikuwe ya kwamba niko na uwezo wa kulea wazazi, niko na uwezo wa kuwafanyia chochote chenye wanataka, niko na uwezo Mungu atanisikia maombi yangu, watapata yani kuniona, hawanijui vyenye niko, hawajui ile rangi niko, na inakuanga na hiyo imani ya kwamba ipo siku Mungu atafanya miujiza na watapata hiyo macho. Ipo siku Mungu ambao atanifanyia kitu ambao sitasahau katika maisha yangu. Shukrani sana Charles.
Naam, kuna wakati ambapo mnazungumza kwamba wazazi labda wanasema wanatamani wangekuona wakakujua wewe vizuri, bali na kusikia sauti yako.
Kila siku. Kila siku. Aswa kama mamangu. Mama kila hata wakati nilimwambia tunaenda Citizen na tunaweza pata usaidizi, tunaweza kuona, alifurahia sana. Akaniambia hata ni tukitoka hapo market aliambia watu acha niende na nitarudi na macho. Alisema mimi sasa hiyo acha nishikwe mkwaju, lakini nikirudi nitakuja nikiwa nimejitembeza. So mama hata yeye anakuanga na ile hope, anakuanga na kuadmire kwamba ipo siku hata yeye ataona. Hata mimi nakuanga na hiyo, huwa natamani. Juu hiyo ndio inakuwa kilio changu cha kila maisha. Juu najuanga kama mama akiweza kuwa naona, najua kuna mzee wengine mimi ambao sitakuwa nayo. Dande akiweza ona, najua kuna majukumu mengine mimi sitakuwa nayo. Lakini unaona sasa hii ni mimi, mimi ndo jicho, mimi ndo mguu, mimi ndo kila kitu.
Lakini unapata nini zako kwa Mungu, unajua.
Kwa Mungu mimi najuanga.
Kwa hivyo
Siwezi kufa moyo.
usikufe moyo kabisa.
Siwezi kufa moyo.
Mbali na hao, umesema kwamba una madada wawili. Je, dada hao wameshawahi kuwa karibu pia na wazazi ama wao kila mmoja alikuwa na maisha yake?
Okay, kila mtu anakuwa na maisha yake, lakini ukiangalia hata wao sisi wanakuanga na ule uwezo. Ukiangalia hata yeye ni mtu mwenye saa ingine huwa ananipigia simu, Anthony, uko hivi hivi, tuko hivi hivi, unaweza tufanyie. So ukiangalia unaona hata dhamiri yangu huwa sieki huko. Tunajua hata wewe ni kama huwa wananihitaji. So wako pale lakini hawana ile uwezo. Maybe wanaweza kuwa wangekuwa na uwezo wangekuwa wanawasaidia. Lakini wao ni kama hawakujitrain kutoka kwa ndogo. Unajua kila kitu ni kupenda. Kila kitu mimi najuanga ni kupenda. Na kama hujapenda kitu hauwezi ukaifanya. So mimi ni kama nilizaliwa nikiwa nimeipenda.
Kupenda nini wazazi wako?
Kupenda kuwashughulikia wazazi wangu. Na nikasema sasa hii ni kama nikaichukulia ni kama kazi yangu. Unajua mi hata huwa sijijali saa nyingine. Mimi nasemanga tu hata naweza mimi naweza lala njaa lakini hao walale wakiwa wameshiba. So mimi sijijali ingi sana kama hawa. So kila kitu ni venye utaifanya kutoka kwa moyo wako. So maybe tunaweza kuwa tuko wengi lakini wao hawana ile hiyo kujani kuelewa ya kwamba ndio wazazi wangu, lakini mimi nilizaliwa kutoka nikiwa mdogo nikajua haya kwamba ni mimi na ni mimi na nikajiamulia kutoka nikiwa mdogo.
Naam. Mama, labda kwa kifupi tu changamoto ambazo unazozipitia wewe kama mzazi, wewe na mmeo, ni changamoto za aina gani mama?
Changamoto zile tunapitia, tafadhali, saa zingine tukikosa yani maji hatuwezi kupika. Tukikosa kama unajua huko kwetu tunatumia makaa au kuni. Tukikosa kuni au makaa hatuwezi kupika, kwa sababu sisi hatuwezi kujipeleka pahali kutafuta kuni, hatuwezi kujipeleka pahali kutafuta maji bila msaidishi. Sasa ile Anto alikuwa mbali mbali, kwa sababu kuna saa zingine ananiambia mama, sitakaa karibu kwa sababu nikaa karibu tutapata nini chakula. Sasa namruhusu Anto anaenda kutafuta nini chakula. Sasa kama Anto yuko karibu, hiyo ndio changamoto tunapitia, kwa sababu kama akipata pesa anaweza kuambia mtu hapo jirani, hebu tafutia kuni, au anaenda ananunua makaa, tunatumia makaa.
Na Anto, mama amesema kwamba saa ingine unatafuta pesa, hizi pesa unazitoa wapi kwa umri wako kwa hivi sasa?
Okay, mimi sina kazi yoyote, sijaajiliwa. Lakini huwa nashukuru Mungu.
Barua tu.
Juu nikienda kibarua najuanga sitakosa. Juu nimefanya huwa natoka kama sasa ni juzi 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 hapa last month but one nilikuwa nafanya kwa nini kampuni nyingine hapo. So mimi nikienda mahali kutafuta kibarua huwa najua sitakosa, naendanga tu nikiwa na imani. Hata tuseme nimepewa kazi ya nini ya kulisha ng'ombe. As long as najua nitapata kitu kutoka pale, huwa nafanya. Nikipewa uniambie hawa ni kuku, nataka unifugie wenyewe, wape chakula, wafanyie hivi, waoshe hii nyumba, palake jioni nipate kitu. Hiyo kazi mimi nitafanya, mimi huwa sichagui kazi. So mimi nafanya kazi yoyote yoyote ambayo itapatikana ndiposa wakuwe sawa.
Anto, kwa vijana walioko kwa umri wako miaka 24, bado ni vijana wanapenda maisha.
Yenye napenda maisha.
Kule mtaani ukiwa na vijana rika lako wanakuchukuliaje wewe?
Okay, unajua okay, kila mtu kama venye nilisema mbeleni watu wameumbwa different. Na so mimi hata kutoka nikiwa mtoto huwa nasema mimi sio kijana. Mimi huwa nasema mimi ni mzee mimi. So huwa na anytime huwa naichukulia ya kwamba ni kama mimi ni mzee.
Aya, Anto, acha tusikize simu moja ya Beki kutoka Chokaa.
Haya.
Beki, habari yako? Beki, kama unatupata.
Hello.
Naam, Beki, habari yako?
Nzuri sana.
Naam, karibu sana uweze kuongea na Anto na familia yake.
Vile tu naweza tu sema ni Anto endelea tu na hiyo roho ya kusaidia familia yake.
Naam, naam, labda upunguze sauti yako ya TV tafadhali. Naam, amepotea. Ulikuwa unanielezea nini kuhusiana na vijana rika lako?
Okay, ndio nasema kulingana na vijana, unajua watu wengi hupenda raha. Haswa ukiwa kijana, unaonanga ya kwamba hii ndio wakati wako wa kufanya chenye ambao unataka before uzeeke. Ndivyo huwa anasema ya kwamba mimi niko kijana sasa, acha nifanye yale ambao naweza ndiposa nikifika mzee nikuwe nishayafanya. Lakini mimi sinanga hiyo mind ya kusema wacha nifanye hii kitu juu mimi ni kijana. Mambo zingine nilisema wacha mimi nichukue, mimi nachukulia nikuwa ni kama mimi ni mzee. Tunaonanga tayari niko na familia. So hakuna time utanikuta tumeenda mambo na sherehe na wao ama nini, hapana. Mimi naichukulia ni kama mimi niko mzee, wakienda mambo zao, mimi najua ya kwamba niko na jukumu. Wengi wanaichukulia ni kama maybe mtu ako na maringo ni kama nini, lakini sio maringo, sio nini, ni kulingana na venye mtu ameumbwa.
Naam, naarifiwa tuna simu moja kutoka Uasin Gishu. Kigen, habari yako?
Salama sana Citizen.
Naam, karibu sana.
Namshukuru Anthony kwanza kwa jukumu yenye alichukua kulea wazazi wake. Hiyo ni kitu nzuri sana. Na muuliza tu swali moja hivi.
Naam.
Naam.
Amechukua hiyo jukumu yani kushughulikia wazazi wake na maisha yake sasa kujitafutia yeye mwenyewe. Hali ya kibarua, maisha yake ya baadaye.
Naam, labda unaweza kumjibu.
Okay, nimechukua kibarua hiyo. Hiyo nilichukua ikiwa ni kama jukumu yangu, kama ni kibarua naenda kibarua yote ndiposa wapate kukula. Ya. Na nilianzia kutoka nikiwa mdogo.
Lakini wewe hiyo jukumu umechukua tu ikuwe ni wazazi, usione maisha yako ya baadaye.
Maisha yangu unajua kitu moja.
Yes.
Ninapowashughulikia najuanga kuna baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ni hivyo.
Na unajua ya kwamba mzazi ni kama nini, kutoka kwa Mungu tunakuja kwa mzazi.
Yes.
Nina imani ukitenda mambo mazuri Mungu hawezi akakusahau kamwe.
Hiyo ni kweli.
So the more unatengeneza maisha ya wazazi, hata yako Mungu anakutengenezea polepole kama hujui.
Yeah.
Ile muhimu sana.
Nakutakia mazuri kwa hali yenye ulichukua
Shukran.
na Mungu atakubariki na wazazi wako.
Amina. Amina.
Oh. Asante sana Kigen na asante sana Anto.
Asante.
Una maneno ya busara kabisa. Unasema bila wazazi hakuna lolote.
Hakuna lolote.
Wazazi kwanza. Kwa mtazamaji unayetizama kwa hivi sasa, anasema Anto, mzazi kwanza.
Wazazi kwanza.
Mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini tutaendelea na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.